Ili tuweze kumsikiliza mgeni wetu ambaye leo kutwa mzima ameitumia hapa Kisarawe, Kauzeni, Kiguta, aweze kutupa zile nasaha. Kwa wale ambao mlikuwa mnamsikiliza Sheikh Kishki katika mitandao ya kijamii, katika redio, mnamuona mbali, leo hapa Mwenyezi Mungu amewaletea, mtamuona live bila chenga, lakini tuondoke na kile ambacho atakuwa ametuzawadia. Falyatafadhal mashkura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd, Shekhe wetu wa mkoa huu wa Pwani Sheikh Khamis Abbas Mtupa, shekhe wetu wa wilaya hii ya Kisarawe Sheikh Ramadhan, shekhe wetu wa kata hii ya Kibuta Sheikh Msama, mashekhe wote, maimamu, walimu wa madrasa, viongozi, wazee wetu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwaka jana Allah alitujalia kufika hapa Kauzeni na tulikuwa tuna zoezi maalum, halikuwa rasmi, kwa mapokezi mazuri kabisa ambayo mmetupokea na ikram ya hali ya juu. Nilisema mimi mwenyewe kwamba tutarudi rasmi kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Na leo namshukuru Allah yametimia. Wasia wangu au kalima yangu ni aya nambari 46 katika suratu Al-Anfal. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Wa ati'u Allaha wa rasulahu, mtiini Allah na mtume wake. Mtiini Allah na mtume wake, yani msimuasi Allah na mtume wake. Wala tanaza'u, wala msizozane. Wala tanaza'u, wala msikinzane. Wala tanaza'u, wala msishindane. Wala tanaza'u, wala msipishane. Wala tanaza'u, wala msifarakiane. Fatafshalu, mkizozana, mkikinzana, mkipishana, msipoelewana, fatafshalu, mtafeli.
Watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitapotea. Ni wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma wa Kiislamu, ni maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa umma wa Kiislamu. Allah anatuambia tumtii yeye na mtume wake na tuache kuzozana na kukinzana. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika ya Allah siku zote yuko pamoja na wafanyao subira. Aya hii Waislamu tungeifanya kuwa ndiyo kauli mbiu yetu, tungeliona mizozano, makinzano, mapishano na migogoro baina ya Waislamu. Wanawazuoni wa Kiislamu wanasema min asbabi dha'fi hadhihi al-umma, miongoni mwa sababu zilizopelekea Waislamu kuwa wanyonge, kuwa madhaifu, hatuna maendeleo, hatuna mafanikio yale tuliyokuwa tukiyatarajia zaidi, ni kwa sababu tanazui, ni wingi wa mizozano baina yetu.
Bechi zipo, watu wanabana mpaka huko. Mavi mavi bechi zipo,
Sasa Waislamu mumtii Allah ukweli wa kumtii, mumtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ukweli wa kumtii, na tusizozane, tusikinzane, tuache migogoro, letu liwe moja. Uislamu ni wa Waislamu wote, hakuna mwenye hati miliki ya Uislamu mabwana. Sisi ni umma tuliounganishwa na Mola wetu. Ukienda katika Suratul Hujurat aya nambari 10, Allah anasema nini? Innamal mu'minuna ikhwa, hakika si vinginevyo Waislamu ni ndugu. Ndipo akasema wanawachuoni wa Kiislamu, al-ukhuwa fi din aqwa min al-ukhuwati fi nasab, udugu katika Uislamu una nguvu zaidi kuliko hata udugu katika nasaba, kwa sababu udugu katika Uislamu Allah ndio ameuasisi na jiwe lake la msingi liko mbinguni. Na ndio maana leo mimi kutoka Temeke nipo hapa. Uislamu huo. Sheikh Sama anapenda kuniita Mwarabu wa Temeke, lakini mimi namwambiaga mimi ni Mzaramo wa Temeke, na nashukuru kwa kweli Wazaramo wenzangu wa Kisarawe ni wakarimu. Wakati tunakuwa kuwa mdogo nilikuwa naambiwa Wazaramo bana, sifa yao kubwa ni ngoma. Lakini sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima, nimekuwa shekhe na nimefika mara mbili Kauzeni, nawaambia hapana, sifa kubwa ya Wazaramo ni ukarimu. Nilikuja mara ya kwanza tukakirimiwa kwa sababu ya Uislamu, na leo tena shekhe wangu mwenyewe Shekhe Mtupa amekubali. Na bora kile ulichotuandalia ungetuandalia baada ya muhadhara tukasema sana, lakini ushatumaliza mapema na cheupe na wanazi na samaki na kuku wa kienyeji na kisamvu. Na sisi Wazaramo wa Temeke tunasemaga la shay'a ladhatun lahu kalkiyazi, wakadhalika muhogo ma'a mbaazi, wa husina fihi husnan wa khulita fihi nazi wajtamaa fihi wazazi, wala ya'rifu tabkhaha illa shangazi, wa in kana fihi mchuzi wa mandazi lakana fihi mumtazi. Sasa yote haya ni kwa sababu ya Uislamu. Hapa tuko makabila tofauti tofauti, lakini hatukuangalia makabila yetu.
Na Uislamu umetukusanya, al-Islamu yajma'una. Uislamu umetukusanya na unaendelea kutukusanya. Kwa hiyo Waislamu wa Kisarawe, naomba mfahamu ya kuwa Qur'ani imekataza mizozo na makinzano, faraka. Waislamu leo tumefarakiana sana, lakini ukiangalia Qur'ani ni kitabu kilichopiga vita faraka. Katika suratu Ali Imran, aya maarufu kwa Waislamu wote, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Katika aya hii kuna amrun na kuna nahyun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, amri hiyo, na nyote mushikamane na kamba ya Allah nyote. Kisha katazo likaja, wala tafarraqu, wala msifarakiane. Umirna an na'tasim wa nuhina an naftariq, tumeamrishwa kushikamana, tumekatazwa kufarakiana. Bali katika suratu Nur, katika suratu Rum, Qur'ani inasema sifa ya wasiotaka umoja, wanaopenda farka baina ya Waislamu, wasiotaka Waislamu wawe kitu kimoja, hao ni washirikina. Qur'ani hiyo nitawasomea aya, wala takunu minal mushrikin, wala takunu minal mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a kullu hizbin bima ladayhim farihun. Wala msiwe miongoni mwa washirikina, msiwe katika washirikina. Sifa zao ni zipi? Wepi hao? Minalladhina farraqu dinahum, miongoni mwa wale waliofarakanisha dini yao. Wakanu shia, wakawa makundi kwa makundi. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi linafurahia yale ya kwake. Kwa hiyo ukiona mtu anapenda farka, wale sio wenzetu. Si wenzako kivipi? Muislamu huyo anamwambia Muislamu mwingine si mwenzake, na anamuona kabisa ni Muislamu, na ameshuhudilia, ametamka shahada mbili, la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, na anaswali sala tano, unambagua, unasema si mwenzako. Kwa msingi upi? Na Qur'ani imesema innamal mu'minuna ikhwa, hakika ya Waislamu ni ndugu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu. Wewe unasema si mwenzangu, si mwenzio kivipi? Kwa hiyo Waislamu, ili tupate maendeleo, kata zote, vijiji vyote, wilaya nzima na hatimaye mkoa mzima, tuwe kitu kimoja. Kupishana kupo, hatuwezi sote tukawa tuna mtazamo mmoja, hatuwezi sote tukawa tuna ufahamu mmoja, hatuwezi sote tukawa tuna uelewa mmoja. Hata nyumbani na mamia sheghele tunapishana. Kuna mtu ambaye hajawahi kupishana na mkewe? Tunapishana. Yeye anataka rangi upige nyumba rangi hii, wewe unataka rangi nyingine. Yeye anataka ya masofa uweke upande wa huko, wewe unasema hapana, masofa yakae upande wa huko. Sasa ikiwa wewe na mkeo tu ndani hamkubaliani kila kitu, lakini mnavumiliana, mnapendana na maisha yanaendelea. Kwa hiyo Waislamu, kwa kumalizia, siri ya mafanikio yetu Ni kuacha mizozo, kuacha migogoro, kuacha ikhtilaf, kuacha farqa baina yetu. Tangia haya yameanza ni miaka mingi sana na hatujaona faida yake, zaidi tu umma kurudi nyuma na zaidi ya chuki, uadui na uhasama kuenea baina ya Waislamu. Hayo ndiyo yanayopatikana na hakuna chingine kinachopatikana. Kwa kumalizia, kwa sababu ya swala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira aliyoipokea al-Imamu Muslim, anaanza na kiapo, anasema walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi iko mikononi mwake. Na wanasema wanawachuoni wa tauhid, al-azimu la yuqsimu illa bi'azim. Mtu mtukufu kama Muhammad, mtu mkubwa kama Muhammad haapi hovyo, na akiapa ujue kuna jambo anaapa kwa jambo kubwa. Bwana Mtume anasema naapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu, na hamtoamini, hamjaamini bado, hatta tahabu, mpaka mupendane. Ukimwona Muislamu hampendi Muislamu mwenzake, ujue imani yake iko chini, iko dhaifu. Na laiti imani yake ingelikuwa juu, automatically angempenda Muislamu mwenzake, kwa sababu Bwana Mtume anasema ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, hamtoingia peponi mpaka muamini, mpaka muwe na imani kamili, na hamtokuwa na imani kamili mpaka mpendane. Ukiona Waislamu pahala wanapendana, wanathaminiana, wanaheshimiana, ukae ukifahamu Waislamu wale imani zao zipo juu. Na ukiona Waislamu hawapatani, wanachukiana, ujue japo ni Waislamu lakini imani ni dhaifu. Tuko pamoja Waislamu? Leo hatupendani kama tulivyoagizwa kupendana. Katika Suratu Tauba Allah anasema walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wa kiume na waumini wa kike wao kwa wao ni vipenzi wenye kupendana na wenye kuthaminiana. Kwa hiyo Qur'ani na Sunna vimeagiza Waislamu wapendane. Sasa nyinyi wenye chuki, chuki mmezitoa wapi? Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anazungumzia chuki anasema walbaghdau hiya alhaliqa, na mtu kuwa na tabia ya chuki binafsi hiyo ni kinyozi. La aqulu tahliqu ash-sha'r, sisemi kinyozi hiki au kinyozi huyu ananyoa nywele za mtu, walakin tahliqu ad-din, lakini kinanyoa dini ya mtu. Nini maana yake? Maana yake Muislamu mwenye roho ya chuki binafsi na Waislamu wenzake dini hana. Kwa nini? Bwana Mtume anasema hii tabia ya chuki hunyoa dini ya mtu. Kwa hiyo tayari dini yake imekwisha nyolewa na kitu gani? Na tabia yake ya kuwa na chuki na Waislamu wenzake. Kwa hiyo sisi tusiwe hivyo, tuwe na roho nzuri, tuwe na salamatu sadri, moyo uliosalimika, moyo wa kupenda Waislamu, na tusiwe na moyo wa kisokorokwinyo. Kizaramu cha Temeke hicho, roho ya kisokorokwinyo tusiwe nacho. Mwenye roho ya kisokorokwinyo hatoingia peponi siku ya Kiyama. Mtume anasema wa ashabul janna ni kina nani? Anasema ni mtu ambaye ana moyo makhmumul qalbi saduqul lisan. Ya Rasulullah, Mahmumul qalbi ni nani? Saduqul lisan, tumekwisha fahamu maana yake ni mkweli wa maneno. Mahmumul qalbi ni nani? Akasema huwa alqalbu naqiyu taqiyu alladhi la baghya fihi wala hiqda wala ithma wala hasada. Moyo uliotakasika bana, haujui dhulma, hauna chuki binafsi, hauna husda, hauna dhulma, haujui madhambi, hauna kisokorokwinyo. Sasa na ibada zako zote, kama roho yako mbaya, moyo wako mchafu, hautoingia peponi. Qur'an nasemaje? Qur'an nasema aya maarufu kabisa inasema, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Miongoni mwa sifa za alqalbu salim, uwe haujui hiqdi na hasadi. Tumeelewana Waislamu? Baada ya kusema hayo, nimalizie kwa maneno mawili. Neno la kwanza, tumesikia mashallah vijana sita wameshindana, mashallah wote wamesoma vizuri, ni wasomaji wazuri na Qur'ani yao nzuri, marekebisho ni madogo sana. Sheikh Sama hapa naona anaandaandaa bahasha hizi, kaziwekaweka zawadi hapo za hawa washindi washiriki, mshindi wa kwanza mpaka wa sita. Nilimuuliza kwenye bahasha kuna nini? Akaniambia mshindi wa kwanza tunampa 30,000, mshindi wa pili tunampa 20,000, waliobakia wote tunawapa 10,000 10,000. Si mashindano rasmi, lakini ndo wasiondoke patupu. Sasa na mimi kwa sababu ni mtumishi wa Qur'ani, kila mmoja katika hao sita nitamuongezea 50,000 50,000 inshallah, ili kuthibitisha kwamba ukishika Qur'ani wewe hujapoteza, na Qur'an ndio mpango mzima. Ukitaka dunia ishike Qur'an, ukitaka akhera ishike Qur'an, ukivitaka vyote viwili na uishike Qur'an. Mwisho nina ombi na ninajua kwa Watanzania nikisema nina ombi Watanzania wanaelewa. Kule Kenya Sheikh Mtupa nikiendaga anapata tabu kidogo, mpaka mashekhe wa kule huwa wanapenda kuambia wale watu wao, jamani, Sheikh Kishki mkimsikia anasema naomba, naombi, msistuke mkasema Watanzania wana watu wa virungu hawa, kuombaomba tu. Hawa kila kitu wanaomba. Hata akienda dukani mtu katoa pesa yake, naomba maji. Wao kule Kenya hawajui kuomba, nipe maji, leta maji. Na kwamba naomba vipi wakati mimi natoa pesa zangu bana? Sasa wanapenda kunichomekea, wanasema lakini mmezidi, mpaka mkitaka kuacha wake zenu mnasema naomba nikuache. Sasa ni Kenya kule wanapata taabu nikisema naomba, ila Watanzania najua hawatostuka. Mimi naomba ombi moja kwa ruhusa ya shekhe wetu wa mkoa na mashekhe wote, shekhe wa wilaya na shekhe wetu mwenyeji, shekhe wa kata, Shekhe Sama. Ombi langu mtalikubali? Wangapi wanakubali? Mkono juu nione. Takbir, takbir, takbir. Basi naomba tusimame sote, ndio ombi langu. Tushasimama sote? Haya, mgeukie wa kuliani kwako Muislamu wenzio huyo, mkombatie, mwambie ninakupenda kwa ajili ya Allah. Wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume.